Star wa muziki nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, ameendelea kudhihirisha ushawishi wake kimataifa baada ya kusafiri hadi Italy ambako atatumbuiza kwenye harusi ya maharusi wa kizungu. Kupitia Insta story yake, Diamond Platnumz alieleza ya kwamba maharusi wamenipenda, jambo ambalo limeonyesha umaarufu wake wa kuvuka mipaka ya barani Afrika. Ingawa haijawahi kuripotiwa kutumbuiza kwenye maharusi ya Ulaya kabla ya hii, Diamond amewahi kupewa mamilioni ya kutumbuiza kwenye maharusi ya kifahari kama ilivyokuwa Zambia, Kenya na sehemu zingine za East Africa. Tukio hili la Italy linaweza kuwa ni harusi yake ya kwanza ya barani Ulaya na linaweza kuwa ni alama nyingine kwenye mafanikio yake ya kimataifa. Kwa kufanya hivyo, msanii Diamond Platnumz sio kwamba tu anapeperusha bendera ya Tanzania vilivyo, hapana, bali ni kwamba anatangaza kwa uzuri utamaduni wa Kiswahili kupitia muziki wa Bongo Flava, akivuta mashabiki kutoka pembe tofauti tofauti za dunia. Kwa sasa ni msanii Diamond Platnumz pekee ndo ambaye ametumbuiza kwenye mabara la Ulaya, lakini mpaka kufikia sasa msanii Diamond Platnumz hajaweka wazi wala uongozi wake haujaweka wazi ni kiasi gani Diamond amelipwa kwenda kuperform huko Italy kwenye harusi za maharusi wa kizungu. Lakini pia bila shaka Diamond sio mtu wa kufisha hivyo, tumpe muda tu atatuambia kwamba hii performance ameenda kufanya kwa bei gani. Wewe una maoni gani juu ya hili swala la Diamond Platnumz kwenda kufanya performance za maharusi wa kizungu tena barani Ulaya? Niandikia hapo chini sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapa Bwigane TV. Langu jina mimi naitwa Billionaire, see you on top.